Ni katika mwendelezo wa ligi kuu hapa visiwani Zanzibar, ambapo leo timu mbili zimeweza kushuka dimbani na kuchuana vilivyo. Ni kati ya KMKM dhidi ya Machomane kule visiwani Pemba. Hapa nipo na mchezaji kutoka katika klabu ya Machomane Pemba, ambapo leo KMKM imelazimishwa kufungwa goli 1-0 kutoka kule Machomane ya Pemba. Tutapata kwenda kusikia mawili matatu kutoka kwa mchezaji huyo. Habari yako?
Safi sana, mshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Sefu Ali Ahmad.
Sawa, Sefu, leo maandalizi yenu nyinyi ikiwa kama timu yalikuwa ni aina gani?
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kucheza mechi yetu kwanza tukiwa tuko salama mpaka hivi sasa. Sisi kiufupi tuliheshimu KMKM kwa sababu KMKM ni timu bora, timu kubwa katika ligi ya Zanzibar. Tuliheshimu. Sisi tumekuja kwa mikakati kama ulivyoona tulivyokuwa tukishambulia, ilikuwa tukishambulia kwa kushtukiza. Kwa sababu ilikuwa hatuwezi kufunguka leo uwanjani kwa sababu KMKM ni timu kubwa, na kama tulivyo tuliamua kwa sababu sisi timu yetu na tunajiandaa tusishuke daraja. Tuko katika maandalizi na ushindani wa kuibakisha timu yetu katika kubakisha katika ile daraja.
Sawa, kumekuwa kuna malalamiko kutoka baadhi ya timu kule visiwani Pemba, na baadhi ya timu pia hazikuweza kufika uwanjani na kuweza kufanya kile ambacho kilitakiwa. Nyinyi kama wachezaji pia kutoka kule kule visiwani Pemba, nazungumzia Machomane, mmeweza kuja na kufanya kile ambacho kinatakiwa, na leo mmeweza kuondoka na pointi 3 hapa uwanjani. Unawaambia nini wale ambao hawakuweza kufika hapa uwanjani?
Mimi kwanza sitaki niwaseme wao walivyo. Sisi ni wachezaji. Sisi wachezaji kama tunasajiliwa tu katika timu. Sisi nakuwa tuna uongozi. Uongozi unapotuambia mechi tunaenda, sisi tunaenda kwa sababu sisi ni wachezaji tu. Hatuna habari ya kusema tunagoma, tuna nini. Viongozi ndio wenye maamuzi katika timu nyingine kuhusu wanakuwa na mikakati yao na uongozi wao. Sisi kama Machomane tumeletwa na tupo katika mashindano. Tumekuja kumaliza mechi zetu 5, sasa hivi zimebakia tena mechi 3. Tunajiandaa mechi nyingine na JKU kesho kutwa.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Nyanga Sports TV, kama ulivyosikia maneno ama mawili matatu kutoka kwa mchezaji wa timu ya Machomane, na bahati haikuwa bahati, hatukuweza kupata nafasi ya kuzungumza ama kusikia mawili matatu kutoka kwa wachezaji wa kikosi cha KMKM. Ulikuwa nami Hafidhat Ali ndani ya uwanja wa Mau, ambapo leo kulikuwa kuna mchezo kati ya KMKM dhidi ya Machomane, na ambapo Machomane iliwalazimu kuwafunga KMKM goli 1-0. Nyuma ya kamera nipo na